Hapa nimeshika mimea aina mbili. Nafikiri unaufahamu huu mmea huu. Ni prevalent mmea wa kawaida kabisa ise. Unaona, alafu kuna hii hapa. Hii scientific name inajulikana kama Erigeron canadensis. Erigeron canadensis ama wengine wanaita Canadian horseweed. Yeah. Ni mmea fulani inaota mashambani eh. Lakini pia tuna Bidens pilosa, Bidens pilosa wengine wanaita nyiego na kadhalika. Bidens pilosa, huu mmea bwana ni kadogo lakini kako vizuri. Mimea hizi ukizichanganya ikiwemo mizizi nataka kutesti kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo ulcers, iwe ni duodenal ulcers ama gastric ulcers. Naomba utumie alafu nipe majibu. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, oh, vidonda vinanisumbua, vidonda vya tumbo I say, wewe unachotakiwa kufanya ni kuacha vyakula vilivyokaangizwa, chapati, maandazi, vitumbua, chipsi, keki, alafu unakuja unaacha na vinywaji vya sukari, hizo stimulating beverages, jamii za soda, sijui bia, sijui nini, achana nazo. Alafu unakuja unaacha vyakula ambavyo vimekolezwa sana viungo, unaweka nyanya, unaweka, achana navyo. Hizo zitafanya kiungulia izidi. Unaona, utapata kiungulia heartburn kali sana na itakukosesha raha. Sasa ukishaachana hivyo vitu, piga dawa hii hapa Bidens pilosa pamoja na Erigeron canadensis. Changanya huu mchanganyiko, chemsha kwa pamoja, chemsha kwa pamoja hadi na mizizi. Yaani unachuma unakatakata majani, katakata na hadi mizizi, osha vizuri, katakata mti huu, chemsha. Ukishachemsha vizuri, alafu pata glass moja kutwa mara mbili. Kama una vidonda vya tumbo vinawaka ni kali sana, hebu tumia, alafu naomba jibu, naomba jibu kwenye comment hapo. Hebu tumia, alafu naomba nini? Naomba jibu, usikose kunipa majibu. Mimi nimeteseka kwa muda mrefu sana huko nyuma. Tumia huu mchanganyiko glass moja kutwa mara mbili, chai yake chemsha vizuri, tumia hii ndio chungu chungu kidogo, na Mungu atakutangulia. Kwa hiyo una gesi, kiungulia, acid reflux na zingine nyingi, mfumo mmeng'enyo wa chakula. Aha. Ngoma hiyo hapo. Asanteni. Hii ni Erastobe Food Product.